Sana ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, leo tuko maeneo fulani ya Songea Tanzania huku. Kumbuka unatazama BM2 Television. Tuko Songea Tanzania, maeneo ya Majengo. Tuko na mama hapa anajishughulisha na shughuli za kupika. Ningeomba kwa fursa nimpe ajitambulishe kwa majina yake kamili. Karibu sana.
Asante, mi naitwa Joyce Mapunda.
Joyce Mapunda, unajishughulisha na shughuli gani hasa zaidi?
Nashughulisha na shughuli ya chakula.
Unapika chakula gani hasa zaidi?
Kuna wali, kuna viazi, kuna chapati, kuna chai.
Tunaweza tukaona wali kidogo.
Wali.
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, kama unaona ni wali wamepikwa, watu wanamuita maarufu kama mama nani?
Mama Chejo.
Mama Machejo. Asante sana, endelea kutazama BM2 Television. Mama Machejo, changamoto zipi unazokabiliana nazo katika biashara yako ya upishi wa chakula?
Biashara ngumu, biashara haziendi, watu tuna mikopo, tunashindwa kulipa, biashara zote zimesimama. Saa ingine wateja wenyewe wakila hawakulipi, basi changamoto tu zipo za dunia.
Nini unafikiria kifanyike ili wewe uweze kufika mbali zaidi katika shughuli zako za upishi wa chakula?
Serikali tuangalie mikopo hiyo tunaipata na biashara, changamoto mtaani, hamna hela, mzunguko wa pesa. Sasa sijui serikali itatusaidiaje, si watu wa chini.
Na kama ukibahatika kupata shilingi 300,000, je, utaongeza sehemu ya kupikia chakula chako?
Ndaongeza vitu vingi sana,
Kama
ndaweka supu,
ehe,
ndaweka maandazi, ndaweka maziwa.
sawa sawa. Ni nadra sana kuwakuta kina mama kama ninyi mkifanya shughuli za biashara kama hizi. Je, unawashauri nini wale wengine ambao wako mtaani wanafanya shughuli zao za ovyo ovyo kabisa?
Na washauri wasipende kulala, wajitume, watafute hela. Mwanamke sasa inabidi utafute hela wewe mwenyewe utunze familia.
Na asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television. Kumbuka ulikuwa na mimi Mr. Makombo ya Simba Ali Hashim Nyika. Asanteni, karibu na endelea kutazama BM2 Television.
Makombo mimi.
Wewe unaoja wake.